Babe, kwani leo hapana kuja wewe? Mimi ameongojea wewe sana. Masaa ya kufuturu anafika. Oh, iko kwa upstairs. Sawa bana, mimi iko kwa bedroom anangojea wewe. Na vile leo mimi nataka kuwa romantic, romantic, romantic. Anachelewa wapi? Kila siku bana chelewa. Ndio. Eh, babe. Salamu alaikum.
Alaikum salam vipi?
Umeshinda aje?
Shinda vizuri?
Mm.
Kazi mingi.
Kazi mingi. Pole pole kwa kazi.
Yeah.
Mm. Eh, karibu kaa hapa. Mm.
Na hizo pia sijui kwa nini walitenga kwa
Si wewe ndo alikuwa ameita ile mtu engineer.
Jesus, Jesus, Jesus.
Si ni ile engineer ni wewe ilikuwa imeita.
Sorry, sorry, sorry.
Mm.
Don't cry, don't cry.
Sasa na hawa watu
Don't cry. Do it. Do it. You do it. Don't worry, don't worry.
inabidi na nini?
Aha.
Anagomblea nini?
Kuja ati sisi hatutaki watu. Yaani mpaka kujianika mbele ya watu.
Kwani vijana iko udaku aje?
Amekuja hadi kwa ofisi na hata wanajifanya na hata nilikuwa nafikiria kuna shida.
Hehe, amekuja kusema nini sasa?
Wewe umefunga, wewe umefunga, umekuona, umewanyima.
Lakini si wewe bana yangu wewe unajua mimi kwa sababu gani hajafunga?
Hata mimi najua lakini wao hawaelewi.
Kwani hawa watu shida ya problem yao iko bande gani? Kwani hawa watu kwa udaku na soja kazi yake kwa kuchunga gate brother yako na hii brother yako itagonganisha sisi.
Hata nashindwa alikuwa ameachia nani geti huyu soja. Na huyu brother sijui wametoana wapi ati sasa wameanza kuingiana mpaka sasa wameanza kushikana hivi.
Sasa wanazunguka pamoja, umeona?
Wanazunguka pamoja hadi wanakuja kwa station.
Sasa mimi wale wamebata, mimi alikuwa ameenda kununua mboga ya juu ya kupiga futari.
Aliniambia hivyo.
Alikumwambia pia.
Ati ulienda kununua mboga.
Sasa mimi sinajua sasa ile siku yangu ya Messi ikakuja, sina wewe najua kama banangu mimi abana funga.
Eh.
Sasa mimi kama nabita mvua kanyeshea mimi.
Eh.
Mimi kajimwambia wacha mimi ataingia kwa hoteli atakunywa chai peke yake kwa sababu ni Ramadhani, si lazima mimi anakula kula.
Oh. Eh.
Nikasema anatoa tu baridi kwa sababu hajafunga tumbo anakuwa baridi. Mimi anafika hivi, bumbafu yote mbili anafuata mimi.
Eh. Kwani walikuwa wanakufuata kutoka huko nyumbani sasa?
Hata mimi anashangaa wanakuja nyuma yangu ati sisi ameshika wewe leo. Namuuliza sababu gani? Ati sinyi wewe nasema Ramadhana wewe anafunga na nyima sisi chakula. Kwa sababu gani wewe hajafunga? Nikamwambia mimi iko off.
Mm.
Mimi ni amefunga Ramadhani kwa sababu mimi ni mwanamke, sisi na basi wangu na ala off.
Eh, ya.
Mwanamke wote sisi lazima tumalize Ramadhani. Hii mtu nasema ati mimi nadanganya, mimi naiba na record mimi. Sasa nakuja mimi na ushahidi kwa ofisi yako.
Nashindwa mbona walikuja hata hakunionyesha lakini aliniambia kuna kitu mahali. Sasa nashindwa kwani imekuwa kesi tena?
Ama lazima mimi anamwambia wao?
Hata si lazima waambie. Nani huyo soja mwingine mwenye tulifukuza kwa sababu ya tabia kama hiyo. Nataka tu kujua kile kitu kinafanyika hapa ndani.
Na hii brother yako mbona iko na udaku, unatoa siri ya jumba yetu unapelekea soja?
Mimi sijui tunafanyia nini ama labda tunaweza mtafutia kazi aende kama Mandera ama aende Gulf.
Eh? Alafu wewe anapenda kuingililia maisha yetu kama wewe amesilimika, wewe hajasilimika kwa sababu yangu, wewe amesilimika kwa sababu wewe umebenda dini, si ndio?
Mimi napenda dini peke yangu.
So umebenda dini. Kama yeye ni basta na yeye anataka kuwa mbasta, kwa nini yeye anaingia kwa maisha yetu?
Eh. Ile kitu tutafanya, brother anaweza kaa lakini huyo soja tutamwangalia tu.
Eh? Abana hata brother yako aende, kama sivyo mimi ndo ataenda, kwa sababu mimi mambo ya udaku mimi mimi mambo ya udaku mimi hapana nataka mimi.
Ah, haitafika hapo babe. Hebu wewe enda unitayarishe. Ah, enda tu unitayarishe. Uja tutajua venye tutafanya. Si unanijua mimi ni Mr.
Mimi amebikia wewe.
Fix It.
Eh, najua wewe bana banduka kwa sababu yako tu ndo mimi navumilia yeye.
Eh. Eh.
Sasa mimi amebikia wewe leo basta na Bris, wewe unataka gani?
Eh. Umepika nini nani?
Basta na Bris.
Ah, nenda pasta.
Nikulete basta?
Eh.
Sawa sawa kidogo tu msi yangu.
Eh. Sawa sawa. Hii kazi itakuwa ngumu.